MZEE wa ungo, mambo vipi?
Safi.
Shwari.
Shwari.
Ungo pointi muhimu Simba yetu
3 Simba yetu. Simba ya kwetu, ungo wa pointi 3. Leo ubaya ubwela unaenda kutumia. Msimu tulikuwa tunategemea ufike, tumecheza mashindano ya kitoto, tumemaliza yale mashindano ya kitoto, yale ambayo wamechukua ngao ambayo ilooza. Sasa safari hii tunataka NBC Premier League. Hii ndio ubaya ubwela halisi.
wanahesabia rekodi, wanasema mechi tatu hamjawafunga hata mechi moja.
Yani kwambe kitu, fuatilia mechi ambazo walizotufunga sisi tukiwa kwenye Simba ambayo ni zofu hali, maana yake Simba ambayo haiwezi kushindana mtu wote. Lakini Simba ya mwaka huu, Simba ya msimu huu, kuna Christian, Lionel Messi, Drogba, Ateba, fundi wa mpira huyo. Yote ya kwake. Na akaniambia mechi ya leo lazima atupie. Wana Yanga wakae kwa kutulia. Leo kuna jambo letu, ubaya ubwela lazima ufanyike leo.
Anaweza akafunga lakini msishinde, wao wanavyosema.
Ujue kitu, Yanga mpaka sasa hivi wana hofu. Wewe angalia katika mji ulivyotulia kimya. Wanajua kitachoenda kuwakuta siku zote. Mtu ambaye anakaribiwa na umauti lazima hana maneno ya kuongea, anajua kabisa kifo kienda kumkuta. Wana Yanga leo wamekuja na tutawaokota watu hapa kwa nini? Kwa kuzimia, na wengine watakufa. Kwa leo matokeo ya leo lazima waumie. Umeelewa vizuri?
Wao watazimia sana leo,
Leo lazima wafe. Mashabiki wa Simba watazimia kwa furaha. Mashabiki wa Simba, ukiona shabiki wa Simba kazimia, basi kazimia kwa furaha.
ila wa Yanga
Watazimia kwa huzuni kwa sababu lazima wafungwe leo. Sio hiari.
sio hiari.
Sio hiari, leo lazima.
Ungo pointi 3 leo umekuja na salamu gani kutokea huko Kigamboni?
Kigamboni mashabiki wa Simba wenyewe wanajua ungo wa pointi 3 popote unapoenda. Ukiona nimekosa pointi 3, hiyo mechi wameicheza sana. Umeelewa vizuri? Mechi ya Coastal Union tulienda kucheza KMC, wana Yanga waliingilia kati ile mechi. Waliweka paka mayai visa uwanjani, lakini sisi tumecheza nayo. Wale waliweka hadi msemaji wao au tuseme MC wa Yanga, kwa sababu kuna msemaji na MC. Msemaji wao alisema ya Simba akishinda mechi 5 mimi na stafu. Maana akaona ile mechi ndio ya 5 ya mwisho. Wakacheza walivyocheza. Kikubwa asipate aibu msemaji wake, lakini tunasemaje, ubaya ubwela wamecheza ile pale, wacheze na ya leo. Leo tarehe 19 tuna jambo letu mashabiki wa Simba.
Wanasema Coastal Union ameshawafungulia njia watu.
Coastal Union ile mechi kwa kweli nikwambie kitu. Na sonye kama bila kujitahidi ile mechi Coastal Union dakika za mwishoni angetua goli 3-2. Lakini angeshinda. Lakini Yanga tukawajua, tukachukua taulo la matampi, tukatoa mayai tukayavunja, tukasemaje, rudieni tena. Wana Yanga wamechokoza nyuki. Mimi kama mtoto akisambaa, mtoto akizigua, mtoto wa andeni, nalonga vino delo wengi la mtumbwi.
Maana yake nini hiyo?
Yaani nasemaje, leo wameingia kwenye mtumbwi wa Kibwengo. Yanga leo wameingia kwenye choo cha kike ambapo hawapaswi kuingia. Nakwambiaje mzee wangu naahidi. Mimi sio kama shetani anavyoahidi hapo anashindwa kutekeleza. Mimi naahidi mashabiki wa Yanga leo nisipowafunga Simba waje wachukue jezi zangu wazichome moto, wanitafutie jezi wanazojua wao.
Wakupe jezi za Yanga
Jezi za Yanga navaa na kuanzia leo sishangilii tena mpira, yani timu ya Simba sishangilii.
wakikufunga
Leo akinifunga mechi ya leo, na Christian Ateba, kuna Joshua Mutale, kuna Steven Mukwala, kuna hapo Mpanzu mda upo jukwani anaangalia tu timu inavyofanya vizuri, inavyoflow timu ambayo inacheza, kwa sababu kwanza bale Mpanzu asemaje, hii timu yenyewe ipo imejipata.
inavyo flow
Cha kufanya wao watulie msimu ambao ukisha dirisha dogo Mpanzu ataingia atacheza. Mpanzu watu wenyewe wanamjua, walikuwa wanamtaka.
itakuwa ni kama kuongezea petroli tu kwenye moto.
Yeye mwenyewe analijua hilo. Ya sasa moto unao unawaka afu bado unazimua tena unatia gesi. Hapo kitu hicho nakwambia kabisa mashabiki wa Simba leo wajitanue.
Bwana, wanasema kwa zile beki zao za timu ya taifa Dickson Job na Ibrahim Bacca, huyo Ateba atapita wapi?
Ngoja nikuulize swali. Beki za timu ya taifa si ndio? Dickson Job na nani na Bacca. Wale kama ndio hivyo tusingefungwa na Kongo juzi. Si ndio beki au mabeki nani?
Sasa wanasema Kongo sio Simba.
Si wewe umetajia kwenye mabeki wa timu ya taifa. Maana yake nao si ndio wamechezea timu ya taifa juzi? Si tumefungwa? Manake ile ni matokeo tu yametokea. Manake kufungwa ni jambo la kawaida. Unaweza ukafungwa na una Varane, una Ramos na unafungwa. Umeelewa vizuri?
Hauna John Terry.
Una John Terry na unafungwa. Mimi ninachotaka kusema kabisa mashabiki wa Simba, mimi ninachoomba wakae kwa kutulia. Simba ipo vizuri. Simba hii ndio ile Simba ya ahadi tulikuwa tunaitaka sisi.
Hii ndio ya ubwela.
Hii ndio Simba ya ubaya ubwela. Udugu kamara, udugu hauishi. Mashabiki wa Simba safari hii tunanenepa. Mimi niko mweusi kwa sababu ya jua napigwa kila siku nalia.
Lakini sasa hivi
Lakini angalia rangi yangu inarudi kwa sababu gani? Kuna Ateba. Jitu msitu, jitu zito. Yaani ukimkaba unabidi ule mwenyewe ule. Unaelewa vizuri? Usipokula Ateba umkabi.
La miraba minne.
Hilo jitu la miraba sita hapo umempunguzia kidogo miwili. Jitu la miraba sita yule mjamaa ana balaa. Na akasemaje mimi nawafunga Yanga leo. Mpaka wachambuzi wenyewe wanakuambia yule ana haki kwa sababu ni forward. Kazi yake ni nini? Kufunga. Maana leo tunaenda kuweka historia. Mechi walizotufunga sisi zinatosha. Yaani leo tunasema Solidarity leo inatosha. Vipigo tulivyopigwa vinatosha. Simba imejipata.
Na hiyo kibuyu cha nini?
Hichi kibuyu ndio nimemaliza kazi yangu, nimewatia humu wachezaji wote wa Yanga.
Nani yupo hapo?
Yaani Baka, Jobu, sijui wakina Clement Mzize, wakina Diarra, yani magoli yote yapo humu. Yaani nasemaje, mashabiki wa Simba wakae kwa kutulia, Simba leo ipo vizuri. Yaani leo wa Yanga wafurukuti wapo humu. Kila wakicheza wanachezea kwenye kibuyu. Umeelewa vizuri? Nimetoka Tanga juzi tu, hata siku mbili sina. Nimemaliza. Nimemaliza, siongei sana. Nimefanyaje? Nimemaliza. Wenyewe wananijua mimi. Ushaelewa vizuri?
Sawa, mechi hii ya leo mtu atakayefungwa tuseme ndo ubingwa bye bye au bado mapema sana?
Yaani ukiona mimi nimefungwa, leo mimi nanyanyua ubingwa wa Yanga. Hicho ndo nakwambia.
Hebu rudia.
Leo ukiona Simba tumefungwa, mimi nakubali Yanga bingwa.
Na Yanga akifungwa?
Yanga akifungwa, yani ndo moja kwa moja ajitahidi klabu bingwa aoneshe uwezo, sababu mimi kama mimi Simba ndio timu ambayo inaleta kombe la shirikisho hapa.
Sasa ngoja kwanza. Kwa hiyo Simba akishinda, Yanga bado ana nafasi ya kuchukua ubingwa?
Hapana. Kwa Simba ile. Kwa sababu kama watashindwa kutufunga sisi, raundi ya pili inakuja kuna huyu mtoto Mpanzu. Ushanielewa vizuri? Huyu mtoto Mpanzu ana balaa. Yaani kaenda Genki, yule kajifelisha, soka makafeli, kajifelisha. Anaipenda Simba, alikuja mashabiki au viongozi wa Yanga, kuna nani, kuna wakala yupo Ubelgiji, walimfuata wakama tunamtaka Mpanzu. Mpanzu anasemaje? Nyinyi wote hamwezi kunishawishi mimi ile zamuni langu nikachezee Simba. Simba ndio timu inayojulikana duniani. Ushaelewa vizuri? Duniani. Hata nani anaizungumzia Simba, wachezaji wakubwa wanazungumzia Simba. Sasa hivi Simba barani Afrika ipo nafasi ya 7, Yanga ipo nafasi ya ngapi? Nafasi ya 13, nafasi ya 14. Hiyo timu hiyo. Mimi ninachosema, mimi nipo kwenye 24, yani nipo kwenye nafasi ya 10 bora. Simba ipo vizuri. Simba kufungwa ni mechi ni moja ya mchezo. Mnaona vizuri? Walitufunga endapo Simba haijajipata. Na Debora Fernandes yule mjamaa huyo, yeye kwanza kazi yake sio kukasirika, anacheka muda wote. Anatabasamu, anakupigia basi hapo, anaangalia pembeni hapo anatabasamu. Alafu kuna mtoto Awesu Awesu. Umeelewa vizuri? Anacheza mpira na rasta zinacheza. Yaani rasta ndo zinamuelekeza piga kule, unakuta anapeleka tu.
Bwana, wanasema ukienda na matokeo yako uwanjani unaweza kazimia baadaye. Wewe sasa hatukuombei iwe hivyo. Tunakuombea kama ni kuzimia uzimie kwa furaha kama ulivyosema.
Mimi si ndio nimekwambia? Yaani ukiona mimi nimeanguka chini, Watanzania na waahidi, ukiniona mimi nimeanguka chini, basi nimeanguka kwa furaha. Ukiona mimi nimefungwa, kwanza leo mimi sio shabiki wa Simba.
Jezi wanakuja kuzichukua wana Yanga na kukupa jezi za Yanga sasa.
Nipo tayari. Nipo tayari.
Bwana, shukrani sana.
Nashukuru kaka.